Waumini wa kanisa la Anglicana lililopo Mkunazini visiwani Zanzibar wameendelea kumkomalia askofu wao mkuu Micheal Hafidh ang'oke kwenye nafasi hiyo, akimtuhumu kwa mambo mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu wa fedha za kanisa hilo, kashfa ya ngono ambayo tayari ipo mahakamani na mengineyo.
Lay Kenan James Philip Kaleza, nipo hapa kanisani, Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini. Sehemu hii ni kanisa dogo, ndio kwanza nimetoka kwenye ibada. Nataka kueleza kwa ufupi tu kuhusu kadhia ya mashtaka ya Wakristo walioyapeleka kwanza kwenye baraza la makasisi wakuu, ambapo huko lilishindikana kusikilizwa, lakini baadaye yakapelekwa kwenye halmashauri ya kudumu, ambapo halmashauri hiyo ilikuwa maalumu na katibu mkuu alihudhuria mwaka jana tarehe 11 Septemba. Mashtaka yale yaliwasilishwa tena upya, alafu yakatolewa na ushahidi na katibu mkuu akawa ameondoka akiwa na mashtaka na ushahidi. Na tangu siku hiyo ya tarehe 11 Septemba hadi hivi leo ninazungumza tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2021, kumekuwa kimya, hakuna mawasiliano yoyote baina ya ofisi hiyo ya Kanisa Kuu Anglikana Tanzania na sisi waleta mashtaka. Lakini tunafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa pili, kulingana na ratiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, nyumba ya maaskofu ilikutana Dodoma, na mojawapo ya ajenda ilikuwa ni shauri la mashtaka ya Zanzibar. Tangu tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu 2021 hadi hivi leo, sisi tuliopeleka mashtaka hatujui chochote nini kinaendelea, isipokuwa tangu aliporudi hapa Askofu Micheal Hafidh hapa Zanzibar kutoka huko bara, na baada ya nyumba maaskofu kukutana, amekuwa akijitapa akitangaza kwamba ameshinda, mashtaka yale yametupiliwa mbali na tume itakuja hapa kuja kutuliza Wakristo. Amezungumza hivyo mbele ya mkutano wa mapadre wote aliwaita, of course sio wote mapadre ambao aliwataka yeye, amewaita akawaeleza hivyo, na siku ya pili iliyofuata akazungumza hivyo hivyo mbele ya halmashauri ya kudumu, na amekuwa akieleza hivyo kwa wafanyakazi na watu mbalimbali na watu wengi, watu wake amekuwa akiwaambia kwamba yeye ameshinda, mashtaka yale yametupiliwa mbali na yeye ameshinda kwa kishindo, na maaskofu watakuja hapa kwa ajili ya kutuliza. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo tunazisikia hapa Zanzibar, lakini rasmi kutoka jimboni kuja kwetu hatujui chochote. Nilizungumza kwa njia ya message, nilimpigia simu katibu mkuu, simu ile haikupokelewa, nikatuma ujumbe mfupi kumuuliza mbona ofisi yako imekuwa kimya na hutujibu chochote, hutuambii chochote, nini kinaendelea, sisi tuko gizani huku. Hakujibu. Alichoniambia ni kwamba mashtaka yale yamepokelewa kwa mujibu wa kanuni na ofisi itafanya mambo yake kwa mujibu wa kanuni, tulieni. Makosa aliyoshtakiwa kwayo ni moja, ni kosa la maadili. Na katika kipengele hicho cha maadili, kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, askofu ana sifa zake. Kwa hiyo moja wapo ni maadili. Askofu wetu amekuwa na ukosefu wa maadili, na moja wapo katika maadili ni kuchukua wake za watu. Kuna kesi mahakamani inaendelea, na mambo mengine kama hayo. Kosa la pili ni ubadhirifu. Kumekuwa na ubadhirifu mkubwa wa fedha za dayosisi hii. Kwanza, mhasibu hakuna, bajeti hakuna, ukaguzi haufanyiki. Lakini pia kuna masuala ya ripoti, imetengenezwa ripoti feki ya ukaguzi kuwasilishwa kwenye sinodi, na kuna mapato hapo yanachukuliwa kila siku, tiketi zinakuwa zimefojiwa, tiketi za viingilio nyingine hazina nambari. Kwa hiyo Kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha katika mambo hayo. Kwa hiyo kwa kipengele hicho imepelekea dayosisi imekosa kabisa kuwa na mapato na wafanyakazi wamesimamishwa wengi, mapadri hawalipwi. Kwa hiyo shtaka la pili ni ubadhirifu. Shtaka la tatu ni matumizi mabaya ya madaraka ya askofu. Askofu Micheal Hafidh anatumia madaraka vibaya. Anatumia madaraka yake kuvunja kamati ya fedha ambayo ilichaguliwa na sinodi. Ametumikia madaraka yake vibaya kusimamisha padre anamuona huyu hamuungi mkono bila utaratibu, kufukuza watu na mambo mengine mengi kwa kutumia madaraka yake. Kwa hiyo mashtaka makubwa matatu, lakini maelezo kamili yamo kwenye ile hati ya mashtaka.
Kwa jina naitwa Emmanuel Asama. Mimi ni makamu mwenyekiti wa vijana Tayo Diocese. Kwa kweli katika sakata hili zima la Baba Askofu Micheal Hafidh, kwa upande wetu sisi kama vijana linakuwa linatuumiza sana. Na tukiangalia zaidi kwa hasa kwa wale vijana wengi ambao waliokuwa wanafanya kazi hapa diocese, na lakini bahati mbaya Baba Askofu kwa kutumia madaraka yake vibaya amefanya kuwafukuza bila utaratibu, wengine kuwasimamisha. Kwa hiyo vijana wengi ambao waliokuwa wanalelewa na diocese ambao ndio diocese ambao ndio imewalea tangu udogoni. Kwa mfano kuna wengine wengi ambao wamesomeshwa na diocese, na mfano mzuri hata mimi pia nimepata bahati hiyo ya kusomeshwa na kanisa. Sasa diocese inapotumia vijana wale kuwaajiri, maanake ni kwamba diocese inawaajiri wale vijana, wanakuwa hakuna upungufu wa ajira ili kuweza kukimu mahitaji yao ya kila siku hapa na pale. Sasa unakumfukuza kijana katika sehemu ambayo tayari umeshamwajiri bila sababu yoyote, kwa sababu tu labda pengine haungi vile vitu ambavyo wewe unavyovihitaji, unavyovitaka wewe, inakuwa sio vizuri. Na pia tunaweza kusema kwamba kwa sasa, kwa sababu shauri hili limeshafikia katika ngazi kubwa, katika ngazi ya nyumba ya maaskofu.
Mimi naitwa Mama Teresa Olban Ali, ni muumini wa kanisa la Anglican hapo Mkunazini. Sasa mimi nashangazwa kuhusu kiongozi wetu tulionaye hapo. Huu karibu mwaka sasa tuko katika mchakato wa yeye kuwa pale, hatufai kuwa kiongozi wetu. Maadili yake madogo sana, hana maadili kwa kifupi. Sasa wenzangu, kwa kuwa mimi muumini mwenzao, mambo mengi tunaokaa tukajadiliana, wakijadiliana huko na mengine tunajadiliana hapa kwangu, lakini hatujapata ufumbuzi wowote mpaka sasa hivi. Kikao kilikaa Februari 25, kimekaa Dodoma cha maaskofu. Wamekaa huko wamejadiliana na sisi makabrasha tumepeleka makubwa makubwa, kila askofu takriban kapata. Lakini yeye naye alikuweko siku hiyo ya tarehe hiyo, na yeye alitolewa nje, hakuweko ndani. Wakamjadili hapo. Sasa aliporudi yeye ndo akajitangazia kama kashinda.
Mimi naitwa Eric, ni mwandishi wa habari. Mimi nilichokupigia kukuuliza ni kuhusiana na swala la askofu wa Zanzibar ambalo limetajwa kwamba mmelizungumza kwenye kikao chenu cha tarehe 25.
Ndio inategemea na masuala ya askofu wa Zanzibar. Inaweza kama masuala 10 tunajadili ni swala gani ambalo mnalitafuta.
Hasa swala ambalo sisi tulikuwa tunaliulizia kwenu ni lile ambalo lilikuwa linamhusisha yeye na waumini wake kutokubaliana naye na mienendo yake, ndilo ambalo tulikuwa tunaliulizia kwako.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kuna taratibu zetu za kuwasilisha mambo hayo. Kuna vikao vyetu ambavyo vitapokea taarifa hizo.
Ndio.
Kwa hiyo nyie mnapoyapeleka kwenye vyombo vya habari kabla ya kikao husika kutoa, hapo mnajiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo tuachie.
Ndio maana nikakuuliza kama kikao kimeshafanyika, nilitaka kujua tu kimefanyika au hakijafanyika.
Mimi ningekushauri kwamba subiri kikao kitakachoshughulikia mambo hayo kitakapoitwa.
Mm. Eh.
Leta namba yako, tutakupigia, tutakwambia haya, leo tunatoa taarifa hii. Lakini sasa hivi kwanza kutoa hizo taarifa ambazo bado ziko classified ni matatizo.
Eh.
Hizo taarifa ni classified, haziwezi zikatolewa sasa hivi na mtu yeyote yule, uwe ni wewe mtu wa media, uwe nani, uruhusiwi kuzitoa sasa hivi.
Alafu lingine katibu, ambalo nilikuwa pia nataka nikuulize, huyu bwana Afu Haule ambaye naye alikuwa ni mchungaji kule, inasemekana naye mmemsimamisha nafasi yake ya kutoa huduma kwenye kanisa.
Kwa hiyo Huyo nani kaambia habari hizo?
Tumepewa huko na watu wa kule kule Zanzibar.
Sasa bwana, ngoja nikwambie. Haya mambo haya,
Na yeye mbaya zaidi inasemekana kwamba hii ishu ya kumsimamisha hasa imetoka kwako kwenye ofisi yako kwenda kule kwa askofu mkuu.
hizo habari rafiki yangu na zenyewe muulize hata mwenyewe kama amesimamishwa. Tuna taratibu zetu. Wewe unaweza ukafikiria kwamba amesimamishwa, lakini kusimamishwa anaweza kama amenyang'anywa ni leseni,
Akawa amenyang'anywa.
amenyang'anywa ni leseni tu, hajasimamishwa, au yawezekana ameondolewa mamlaka fulani. Kwa hiyo taarifa unazozisikia inabidi uje na kitu gani hasa unachokihitaji. Unatafuta ni leseni yake, unatafuta ni kusimamiwa huduma.
Tumepata sisi tumepata nakala ya barua tunayo sisi ofisini kwetu ambayo inaonyesha kumsimamisha kutoa huduma kwenye kanisa ambayo
Kwa hiyo hiyo barua mmeshaithibitisha ni yangu, mmeshaithibitisha ni barua ambayo nimeandika mimi.
barua inaonyesha imetoka kwa askofu wa Zanzibar.
Sasa hiyo sio yangu, hiyo ni askofu wa Zanzibar. Itabidi muulize askofu wa Zanzibar.
Okay. Sawa, lakini sasa na hizo taarifa za kwamba wewe ndio umeshinikiza hili zikoje?
Wewe mimi mna barua ya askofu wa Zanzibar. Ndio. Sasa mngemuuliza askofu wa Zanzibar. Kama mngekuwa mna barua yangu ndio mngeniuliza mimi kuhusu hilo.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.